Milioni 900 kakusanya. Hakuna mtu yoyote aliyemsema yule, hakuna mtu yoyote. Maroli ameenda pale ya mchanga, kijiko cha chai, buku, kaondoka na milioni 900. Katoka hapa kaenda kufungua hoteli Mbeya.
Tunashuhudia kuongezeka kwa wahubiri wanaojilimbikizia fedha na mali binafsi kutokana na sadaka na mauzo ya vitu mbalimbali.
Mpaka kitabu cha Warumi 13:1 kilipoongea kwamba heshimuni mamlaka, utaangalia pale chini kinasema heshimu mamlaka kwa sababu gani? Kinasema heshimu mamlaka kwa sababu huyo ni kiongozi wako kwa ajili ya mema tu, yaani sio kwa ajili ya mabaya, bali kwa mema tu. Huyu mtu akifanya mabaya anatakiwa aambiwe lugha ambayo hata akiamua kukuua wewe unakuwa umeshafikisha ukweli. Kwa mfano, Yohana alikatwa kichwa kwa sababu alimwambia mfalme, umechukua mke wa ndugu yako, kwa sababu hilo neno sio zuri. Yawezekana aliongea kwa utaratibu kusema mfalme amechukua mke wa jirani yako. Yawezekana aliongea taratibu tu, mfalme, ulichokifanya umekifanya kitu kibaya sana, umechukua mke wa jirani yako, umechukua mume wa jirani yako, umechukua mali sio yako, umechukua vitu visivyo vyako. Yawezekana aliongea kidogo tu, lakini kilichomkuta Yohana basi ilikuwa ni zawadi ya kukatwa kichwa.
Siku chache zilizopita, Makamu wa Rais, ulisikia tulifunga baadhi ya makanisa hapa, kanisa fulani tulifunga hapa ambalo alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kiboko ya Wachawi. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kanisa lile au huduma ile aliyeisajili ni sisi wenyewe, na tuliokuja kusema haifai ni sisi wenyewe. Yaani kama vile kujitekenya na kucheka mwenyewe. Unapokuwa umemisi kucheka unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hoja yangu ya msingi naomba iwe ifuatayo. Kwa kuwa Dr. Janabi amesema jambo hili sasa limekuwa ni tatizo kubwa, maana yake watakaoikimbilia wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo watakaofungua hizi IVF centers hata za kitapeli wanaweza pia kuwa wengi, ili waweze kula pesa kwa wale watu ambao wana uhitaji mkubwa. Na huduma hizo zikifunguliwa, ninaamini Wizara ya Afya itakuja tena itafunga zile huduma kwamba zilifunguliwa kimakosa, lakini aliyezisajili anaweza kuwa yeye mwenyewe pia ndiyo alikuwa muhusika. Makamu wa Rais, kwa kuwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ndio mazingaombwe hayo yote hutokea, basi niombe sana kwa Waziri wa Afya kwamba sasa pamoja na kuzinduliwa kwa huduma hizi tuwe na kasi kubwa ya udhibiti ili kuwe na ubora wa utoaji wa hizi huduma.
Hapa Dar es Salaam kuna wahuni wanakusanya hela za watu na watu hawasemi. Mwamposa wakati niko safari ameenda uwanja wa Taifa pale, kakusanya milioni 900. Mnajua kauza nini pale Mwamposa? Nyie Waislamu mnajua kauza nini? Kauza udongo, kijiko, buku pale. Ndio mtume wa kwanza duniani. Ukienda kuulizwa siku ya Kiyama ni mtume gani alifungua hoteli, ukiacha kusema Mwamposa unakwenda motoni.
Wengi wa wahanga wa mahubiri ya aina hiyo ni wananchi wanyonge wanaokabiliwa na shida au matatizo mbalimbali ya maisha, yakiwemo magonjwa, umasikini, migogoro katika ndoa, ugumba, kukosa ajira na kadhalika. Lakini vile vile inasikitisha sana kuona kwamba wapo pia wahubiri wachache wanaoshabikia waziwazi maovu, ikiwemo ndoa za jinsia moja, ushoga, ulawiti na kadhalika,
Na uwakilisha ulimwengu wa Mungu. Mimi ni nani? Nikiwa nani? Nikiwa shoga.
matendo ambayo ni chukizo mbele ya Mungu. Lakini kama tunavyofahamu, dini ya kweli ndiyo dhamiri ya jamii. Kwa Kimasai wanaita conscience. Kwa hiyo ndiyo dhamiri ya jamii inayopaswa kutuongoza vema kuutambua na kuishi ukweli unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mlango wa 27 kuwa dini ya kweli ni kujitoa kwa Mungu na kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na mambo ya ulimwengu. Kwa sababu hiyo, kupitia maadhimisho haya, ninawaomba sana viongozi wetu wa dini, tena ninafanya hivyo kwa unyenyekevu kabisa, nawaomba muungane na serikali kukemea vikali mafundisho na matendo hayo yasiyofaa katika jamii yetu na yasiyozingatia sheria za nchi yetu ya Tanzania. Aidha, na sisi viongozi wote nawaomba tuhimize wananchi kufanya kazi kwa bidii, maarifa na uzalendo, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu abariki hizo kazi zetu.
Ukiangalia kina Paulo, kina Petro, lengo lao hasa lilikuwa ni kuhubiri Injili, watu wabadilike na tabia zao zibadilike. Unaposema hubiri Injili tu, nilimsikia Mheshimiwa Makonda hapa,
Maarufu kweli, lakini si kwa kazi ya uponyaji kama walivyofanya mitume hao. Mimi Makonda mwana wa Mungu ninawatangaza ni maaskofu feki, ni wachungaji feki, ni manabii feki, ni mamitume feki. Tunazo kanuni tulizofundishwa kwa neno la Mungu. Aposto Yakobo alikamatwa akachinjwa. Kanisa likapata taarifa, Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba.
Mimi nikasema hajasoma Timotheo wa kwanza 5:20 ambayo inasema wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote. Wanaotenda dhambi si mafisadi tu, wanaotenda dhambi si wanywa pombe, si wazinzi tu, mpaka wachungaji wamo humo ndani, lakini mambo wanayoyafanya, wanafanya kazi ya kupotosha njia ya Mungu ionekane ni njia ya Mungu, kumbe sio njia ya Mungu, bali ni njia zao na mapenzi yao. Wanataka kujitajirisha wao ili watu wa Mungu waharibiwe, na ndio maana wanawaambiwa vitu rahisi kabisa, pokea, pokea, pokea. Kuna maisha ambayo tulifundishwa enzi hizo tukiwa wadogo sana na wazazi wetu. Walitufundisha maisha fulani ambayo yenye furaha sana, kwamba akija mtoto wa jirani yako mpatie chakula, yaani maisha yenye upendo, maisha yenye raha, maisha yenye amani. Ukijaribu kuwa mchoyo unakuta mzazi wako anakuchapa. Achana na wazazi wale wanaofungia watoto wao ndani wanapotaka kuwapa chakula. Unakuta wenzio hata kama kakiwa kadogo tu unatakiwa hako hako umpe hata mwingine. Sasa haya malezi ndio ambayo yalitakiwa yawepo kwa viongozi wa nchi yetu, kwamba hata kale kadogo kanakopatikana kaonekane kanafanya kazi gani.
Tunashuhudia kuongezeka kwa wahubiri wanaojilimbikizia fedha na mali binafsi kutokana na sadaka na mauzo ya vitu mbalimbali.
Hapa Dar es Salaam kuna wahuni wanakusanya hela za watu na watu hawasemi. Mwamposa wakati niko safari ameenda uwanja wa Taifa pale, kakusanya milioni 900. Mnajua kauza nini pale Mwamposa? Nyie Waislamu mnajua kauza nini? Kauza udongo, kijiko, buku pale, milioni 900 kakusanya. Hakuna mtu yoyote aliyemsema yule, hakuna mtu yoyote. Maroli ameenda pale ya mchanga, kijiko cha chai, buku, kaondoka na milioni 900. Katoka hapa kaenda kufungua hoteli Mbeya. Ndio mtume wa kwanza duniani. Ukienda kuulizwa siku ya Kiyama ni mtume gani alifungua hoteli, ukiacha kusema Mwamposa unakwenda motoni.
Wengi wa wahanga wa mahubiri ya aina hiyo ni wananchi wanyonge wanaokabiliwa na shida au matatizo mbalimbali ya maisha, yakiwemo magonjwa, umasikini, migogoro katika ndoa, ugumba, kukosa ajira na kadhalika. Lakini vile vile inasikitisha sana kuona kwamba wapo pia wahubiri wachache wanaoshabikia waziwazi maovu, ikiwemo ndoa za jinsia moja, ushoga, ulawiti na kadhalika.
Na uwakilisha ulimwengu wa Mungu, mimi ni nani nikiwa nani? Nikiwa shoga.
matendo ambayo ni chukizo mbele ya Mungu. Lakini kama tunavyofahamu, dini ya kweli ndiyo dhamiri ya jamii. Kwa Kimasai wanaita conscience. Kwa hiyo ndiyo dhamiri ya jamii inayopaswa kutuongoza vema kuutambua na kuishi ukweli unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mlango wa 27 kuwa dini ya kweli ni kujitoa kwa Mungu na kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na mambo ya ulimwengu. Aidha, na sisi viongozi wote na waomba tuhimize wananchi kufanya kazi kwa bidii, maarifa na uzalendo, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu abariki hizo kazi zetu.
Wakati mtu hawezi kupokea tu hivi hivi, yani bure bure tu. Mfundishe mtu kanuni, kusanya watu wengi kiwango upendacho, lakini waambie maneno yatakayowawajibisha, sio yatakayowafariji bila kuwajibika. Huo ni uganga wa kienyeji. Hata kwa uganga wa kienyeji bado kuna kuwajibika kwingi, kwa sababu atakwambia toa kafara, fanya hivi, kuna kuwajibika kwingi. Kwa hiyo hakuna mahali kwa dezo dezo. Tukikataa kwamba acha ubaya, acha tu, usianze kuvizia maisha yetu kwanza, kwamba kusema hao watu wanatakiwa wafe tu, waondoke. Hata mkiondoka haina shida. Yaani nikwambie hata sisi hatuna shida ya kuondoka yani, ila lazima tuongee ubaya wako kwamba acha ubaya. Yaani usijifanye mwema nje huku, lakini ndani mbaya wa moyo. Huku unatiririka na machozi, lakini ndani unaenda kuanzisha ugomvi mahali. Huku nje unajifanya unaabudu, lakini ni muongo. Hicho hatukipendi hata kidogo. Maisha ya kuigiza ni ya hovyo, ni ya mtu asiyejiamini. Kwanza ni ya mtu chokola, bali ya maisha ya mtu ambaye anajiamini kwamba hapa naweza nikaishi kwa mfumo kama huu, huyo mtu atafika mbali sana. Sipendi kuongea maneno mengi sana nisiwachoshe watu wa Mungu, ila ningetamani maisha yako yawe ni maisha mema yatakayofurahisha watu wengi, kama wazee wetu walivyotufundisha wa zamani, wakiongea kwamba nyie hubirini injili tu, wala si kukemea kemeana, yani kama ni kupondana pondana vile. Hakuna mtu anayemponda mwenzake. Angalia Yesu kashuka duniani na anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwangu isipokuwa kwa njia ya mimi, haendi kwake isipokuwa kwa njia iliyopita Kristo. Sio njia yako ya mafanikio, sio ya nini yani, angalia njia iliyopita Kristo. Aliwaambia Mafarisayo waliosomea elimu ya kichungaji, yaani elimu yoyote iliyo kubwa ya kidini, waliposomea aliwaambia, enyi Mafarisayo msio na akili, mnaosha vikombe vyenu kwa nje tu, lakini ndani ni wachafu. Enyi Mafarisayo wanafiki, mnafanana na makaburi yaliyopakwa machokaa. Sio alikuwa anawaambia machokola hawa, sio kwamba alikuwa anawaambia walevi, alikuwa anawaambia watu waliovaa kora kabisa. Na ndio maana siku zote hata Yeremia waliomuua manabii na wachungaji walichangamana, wakasema huyu mtu hapaswi kuishi. Kwa nini? Kwa sababu amesema hivi, ikiwa hamtatengeneza njia zenu mahali hapa, kanisani hapa, nyumba ya Mungu hii, ikiwa inachezewa chezewa hovyo katika mji huu, katika nchi hii, ikiwa jina la Mungu linachezewa hovyo, basi mimi Mungu nitapaharibu mahali hapa. Yeremia alienda kuongea tu maneno hayo, lakini kichapo alichokipata Yeremia, akaambiwa na wachungaji na manabii, wakaenda kushtaki kwa serikali kwamba huyu mtu haimpasi kuishi. Kwa nini? Kwa sababu anasema kweli. Kwa hiyo watu wa Mungu wote huwa ni lazima watiliwe shaka na waonekane kana kwamba hawana akili timamu. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo wanayoongea ni ya kweli. Watu wa kizazi hiki wanataka mtu akiwa na tongotongo wamwambie umependeza, eh? Amevaa vibaya uchi, alafu wanaongoza hao, unakuta amevaa vibaya, kavaa kimini, mapaja yako nje. Bwana Yesu, mimi nakupenda, yaani wewe ni Mungu wangu, hakuna kama wewe, yaani jamani, mimi nampenda Bwana Yesu. Yaani kavaa vibaya, hao ndo wanajiamini sana kumpenda Bwana Yesu. Wakati anasema Yesu, mimi ndimi njia. Kama Yesu mwenyewe tu alivaa kwa saa, inakuwaje wewe uvae ovyo? Kwa hiyo kuna maisha ambayo walezi wetu wa zamani walitulea vizuri, lakini huku mbele tunakokwenda ni vizazi vinavyoharibika Ambavyo ni vizazi havitahitaji msaada wa ubinadamu wowote, bali watahitaji uchafuzi wa utu, hawatahitaji utu wowote. Ukisema utu wao wowote, watakukemea vibaya na kukuua.